Maiko kwa hotuba ambayo ni nzuri, na leo ilikuwa ni mwendelezo. Maudhui ilikuwa ni sababu za ikhtilafu. Kiukweli lugha ambayo iliyotumika ni fasaha sana, na ni jambo ambalo alilolieleza katika ile hali ya ufasaha wa hali ya juu sana. Kila mmoja wetu alikuwa makini juu ya hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wasikivu wa masikio haya kawaida, lakini pia tuwe ni wasikivu wa masikio ya nyoyo. Na Mwenyezi Mungu amjalie ndugu yetu shekhe wetu afya iliyokuwa njema. Lakini pia shukurani nyingine ni kwa ndugu yetu Ustadhi Hamisi Mkana ambaye ndiye mkalimani mkuu wa ndugu zetu ambao ni viziwi, na alikuwa yeye ndio akiifanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Waislamu, bila ya kupoteza muda, kwa wale wenzetu ambao mmeswali nje huko kwenye jua, ibada ya swala hii imekwisha, lakini sasa hivi ni swala muhimu sana la sadaka zenu. Kila mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku afya akaweza kufika mahala hapa, lakini pia vile vile ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku ikiwa ni shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000 na kuendelea, basi usikubali kuondoka bila ya kutoa sadaka yako katika siku hii ambayo ni muhimu sana. Ni Ijumaa ambayo ni bahati kwako kwamba umeitia mkononi. Huwezi kujua Ijumaa itakayofuata kwamba je, utaitia mkononi au la. Na hata kama utaitia mkononi, huwezi kujua kwamba je, utaitia mkononi kwa mazingira yepi. Kwa hiyo moja kwa moja kithamini kile ambacho kipo mkononi mwako kwa kutoa sadaka yako katika hii siku ya leo. Waislamu, mambo haya tunahimiza mara kwa mara, lakini naomba tu ya kuwa tuelewe kuwa sehemu ambayo ina mkusanyiko kama hivi, sehemu ya kitaasisi kama hivi, kuna mambo mbalimbali ambayo ni mengi nyinyi ambayo mnayoyafahamu na mnafahamu kuwa haya yanahitaji pesa, lakini yapo mengineyo ambayo nyinyi hamuyaoni, lakini pia vile vile yanahitaji pesa. Haiwezekani likazungumzwa kila jambo, lakini cha msingi tu katika siku kama hii ya leo, wewe ona tu ya kwamba ni bahati hiyo, kwa maana kwamba umeswali swala ya Ijumaa kama hivi, lakini kisha baada ya hapo toa, ili kuondoa kidogo yale makapi makapi katika ibada yako hii. Ibada hii ya swala ya Ijumaa ni ibada kubwa sana. Kwa hiyo kama endapo utakuwa wewe ni mwenye kuitilia uzito kupitia pia vile vile sadaka yako, hili litakuwa ni jambo ambalo umeipa uzito ibada yako hii ya Ijumaa. Lakini pia siku ya Ijumaa ni yaumul mazid, ni siku ambayo ya kuongezewa thawabu, ni siku ambayo uzito wa thawabu unakuwa ni mkubwa tofauti na masiku mengineyo. Kwa nini usiifanyie kazi kwa wewe kuendelea kutoa sadaka yako? Hili ni jambo muhimu sana. Angalia Sheikh Uthmani, nafikiri tungekuruhusu ili ukawai wagonjwa. Kwa hiyo bwana, wewe wahi kidogo, wanakusubiri huko, bila shaka utakuta foleni za watu. Inshallah tutawasiliana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Waislamu, kila jambo ambalo wewe utakalolisikia, kila jambo ambalo litakalokuwa liko ndani ya uwezo wako, basi unatakiwa ulifanyie kazi muda ule ule, na wala usiwe ni mwenye kuchelewa. Angalia katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ya kwamba kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabili, kwamba kuwa katika hii dunia kama wewe ni mgeni au ni mpita njia. Nahitaji kutoa mfano uliokuwa wazi. Ilikuwa ni juzi, kwa maana kwamba siku ya Jumatano, niko hapo nje hapo, kuna rafiki yangu mmoja, ikawa tumesimama pale watu watatu, akawa ananipa habari kuhusiana na mtoto, nafikiri ni wa dada yake yule, kwa haraka haraka. Mtoto huyu au kijana huyu na ana umri wa miaka 22, kati ya hapo 22 alivyozungumza au 23. Na huyu kijana alikuwa amefikia level ya form 6 katika masomo yake ya kidaktari. Kwa bahati nzuri Akawa amepata nafasi ya kwenda kusomea udaktari katika nchi ya Uingereza. Basi alipopata ile bahati tayari, furaha yake akaenda akawaeleza wanachuo wenzake kwamba jamani, nimefanikiwa jambo langu lile, kila kitu kiko sawasawa, na hivi Mungu akijalia kesho mimi ninasafiri. Basi pale ikawa ni furaha mpaka kwa wenzie, basi hebu tuchezeni, tunyooshe kidogo viungo, tucheze mpira tupate kuagana. Kweli ikabidi pale wakawa ni wenyewe kucheza mpira, cheza mpira pale mpaka jioni. Lakini wakati yule kijana yuko katikati ya ule mpira, kidogo kama pumzi ikawa zinamuishia hivi, ikabidi akae chini. Basi kule kukaa chini ikawa ndo amefariki moja kwa moja. Ndio maana tunaambizana kwamba Islam, mara nyingi sana unapoipata siku ifanyie kazi ile ile. Yaani wewe usilete ukiburi wa kuona kwamba msemaji tukaongea, msemaji tukaongea. Hapana, angalia umri wako wewe na mimi. Kwa nini kijana ambaye ndiyo kwanza hajafikia malengo yake Mwenyezi Mungu amchukue hivi? Angalia umri wako wewe na mimi. Kwa hiyo hata kama itakuwa umri wako wewe uko chini ya pale, basi hii moja kwa moja ni tanbihi, moja kwa moja ni ukumbusho kwamba mimi na wewe haihitaji umri wala haiangalii nini wala haiangalii kuumwa. Angalia kijana mdogo huyu amefariki, maskini ya Mungu, kawaacha wagonjwa chungu mzima pale Amana, ambao wengine wana miezi hawajaruhusiwa, wengine wana wiki hawajaruhusiwa, wengine ukimwangalia tu hivi unajua kwamba huyu hachukui hata siku ngapi, huyu atafariki huyu, lakini bado wanaendelea kuishi pale, wanapumua. Yule mzima ambaye amekwenda yeye kwenda kucheza mpira na amefariki. Kwa ni jambo ambalo la kuangalia sana, ni mambo ambayo tunatakiwa tuwe makini sana juu ya huu ulimwengu. Ulimwengu wenyewe huu haututaki. Yaani hii ndio lugha fupi. Tayari huu ulimwengu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuumba, basi pia nao huu ulimwengu unahitaji wenyewe kama wenyewe uishi. Yaani wenyewe kama wenyewe ulimwengu unahitaji nao uishi. Na ndio maana unakuta kwamba ikiwa ni mnazi, matokeo yake unakuwa ni mzee na unazeeka, unakufa. Ukikuta labda pengine hivi na hivi. Kwa hiyo dunia nayo pia inahitaji iishi. Kwa hiyo Islam, tunapokumbushana hivi ni sehemu mojawapo ya tanbihi ambayo ni muhimu sana. Kila mmoja aiangalie nafsi yake, kwa sababu huwezi kujua ni wakati gani, huwezi kujua ni siku gani, haijalishi kwamba wewe ukoje, hapana. Kwa hiyo Islam, kwanza kabisa tunamwombea kijana huyu dua iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mdogo wetu huyu amjalie lile kaburi lake iwe ni miongoni mwa mabustani ya pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala asijalie kuwa lile kaburi lake kuwa ni miongoni mwa mashimo katika mashimo ya moto. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake ya kiubinadamu katika yale ambayo hata kama ameyafanya makusudi kutokana na ujana wake, basi moja kwa moja kwa baraka ya siku hii ya leo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Lakini pia vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazazi wake awape subira. Pindua jambo kama hilo kwamba eti ndio ni kwako wewe, inakuwaje? Ni jambo zito sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape subira wafiwa. Kwa hiyo Islam, ama baada ya hapo basi kila yule ambaye aliyetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki zaidi. Lakini pia vile vile kwa kila yule ambaye aliyetoa, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na ampe mwisho uliokuwa mwema yeye pamoja nasi. Ama pia vile vile tusome sura zetu tatu zile. Tuna matatizo mbalimbali, tuna majanga mbalimbali, mambo yetu hayaendi. Kwa baraka ya siku ya Ijumaa ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin.